Kiongozi ni lango, inaweza kuwa lango la baraka au laana katika taasisi, hata katika familia. Kiongozi kama hakwenda sawa na mapenzi ya Mungu, yaani shetani akamtumia vibaya, wataumia watu. Kama kiongozi hachukuliani na Mungu vizuri, haangalia akiba ya Mungu, ameweka mambo yake binafsi, hataki kuangalia Mungu anataka nini juu ya taifa lake, huyu mtu, huyo kiongozi ataleta laana kwenye taifa lake, ataleta vita kwenye taifa lake.
Tunaambiwa sisi Wakristo kwamba ni nuru ya ulimwengu na chumvi ya dunia. Je, umeangaza vipi katika eneo lako lile? Umewagusa vipi jamii? Umewashikaje mkono jamii na kuzunguka pale? Hiyo kazi yenyewe peke yake ni ngumu na ni kubwa, inatosha kuliko kutumia resources zingine nyingi za kwenda kulipia redio kule, muda wako kutangaza kipindi, alafu mwisho wa siku kambomoe zako. Kuna faida gani? Hatukuitiwa hayo sisi. Kwa hiyo mimi nashauri pengine kama inapendeza, basi yani kanisa ama msikiti pale ulipo uwe sababu ya kimbilio la watu. Yesu Kristo walimfuata watu wengi kwa sababu gani? Alifanya huduma za afya, aliponya watu, alifanya elimu, alifafanua, alitafsiri Torati. Huhitaji wewe kupambana redioni ili watu wakufuate. Saidia jamii, walishe jamii, watibu jamii, watakuja tu wenyewe.
Mimi ni Askofu Noeli John Mbawala wa Kanisa la Upendo wa Kristo Masihi, kifupi tunasema Kiuma, ambapo makao makuu yake ipo kule Tunduru. Ni mambo makubwa mawili tunayafanya. Jambo la kwanza tunahudumia watu kiroho, na jambo la pili tunahudumia watu au jamii kimwili. Katika hayo yote tunahubiri Injili kwa maana ya kiroho, na kimwili tunatoa huduma mbalimbali. Tuna hospitali pale kwa maana ya afya, lakini tuna chuo chetu cha ufundi pale ndani. Ukija kuna useremala, ushonaji, uchomeaji, uashi, ufundi umeme, magari na kadhalika. Kuna mambo mengi. Lakini katika chuo hicho hicho, mfumo huo wa vyuo, tuna chuo cha kilimo pale. Tuna chuo cha kilimo. Tunashukuru Mungu, chuo chetu kinaenda vizuri. Tunapokea watu kutoka mpaka Burundi wako pale. Tuna chuo cha nursing na ile clinical officers, tunatoa huduma hizo pale. Pale Kiuma. Katika swala hili la mazingira, juhudi za kutunza mazingira hasa katika shule zetu za msingi zilikuwa zinatekelezwa sana sana. Tulikuwa tunaletewa miti hii mashuleni na kupanda kama wanafunzi. Shule yangu ya msingi nimemaliza pale Namwinyu. Ndugu mkuu wa mkoa, ukifika pale kwenye soko lile la Namwinyu kwa nyuma kule kuna miti iko mingi. Nimeshiriki kupanda ile miti. Ni miti ambayo mpaka leo serikali ya kijiji pale wanajivunia. Tulipanda ile miti mimi nikiwa darasa la 7 mwaka 84. Mpaka leo ipo, sijaona juhudi hizo zikiendelezwa tena. Zimesimama. Taasisi yetu ya Kiuma katika kuunga mkono juhudi hizo, Kiuma tunapanda miti.